Hey, they call me Talent. Welcome back to my YouTube channel. Na kama tujaendelea tupate tangazo kidogo, then we're back. Yes, welcome back, welcome back again. Bana, leo nataka nizungumze na watu ambao wanataka kufungua studio, watu ambao hawaelewi tunapokuwa tunataka tufanye production vitu gani vya msingi vinakuwa vinahitajika. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho, unahitaji kompyuta. Na kompyuta ambayo ni nzuri, at least uwe na kompyuta kwa i5 mpaka kwa i7 ambayo ina RAM 4GB, inaweza kukusaidia kwa kuanza kupiga beat. Na kitu cha pili ambacho producer anatakiwa uwe nacho, sound card. Lazima uwe na sound card kwa ajili ya kukusaidia wewe kupata zile vocal ambazo zipo clean. Na kitu cha tatu, unatakiwa uwe na mic. So unatakiwa uwe na mic nzuri, mic kama hii, tafuta mic za condenser ambazo zinaweza kukusaidia kukupa quality nzuri ya vocal. Na kitu cha nne, unatakiwa uwe na stand ya mic pia, zinakuwa zile ndefu ambazo unaweza kuingizia kichwa cha mic yako na vitu kama hivyo hapo. Kitu cha tano, kinanda. Itategemeana na mfuko wako. Una access ya kuweza kupata kinanda, basi lazima upate kinanda. Lakini kama pia kinanda huna, unaweza kutumia keyboard yako ya kompyuta kupigia beat, kwa sababu siko tayari masomo ambayo nimeshaelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga beat bila kutumia kinanda. Na kitu kingine cha msingi sana ambacho utakuwa nacho ni speaker, monitor au radio ambayo inaweza ikakupa access ya kuweza wewe kutengenezea beat zako ama kufanya mixing. Kwa sababu monitor zina gharama sana, zingine za 600,000, 700,000, 500,000. Kwa kama hauna, tafuta redio ambayo iko na quality nzuri ambayo inaweza kusaidia wewe kukupa quality nzuri ya beat zako pale unapokuwa unafanya mixing, kwa sababu zipo redio za mtumba ambazo unaweza kufanyia mixing na vitu vikapenda. Kama utashindwa kupata hivyo vitu, basi wasiliana na mimi. Labda nikitaja namba zangu ni 0719368745, 0719368745. Unaweza kunicheki WhatsApp au kunipigia kama upo nje ya nchi, kisha unaanza na 255 alafu unamalizia na namba zingine ambazo zinafuata. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ukishakuwa navyo kama producer unaweza ukaanza production. Sasa unatakiwa upate programs ambazo zitakuwezesha wewe kutengenezea sasa hiyo beat. Kwa mfano unatakiwa upate FL Studio, unatakiwa upate Cubase, unatakiwa upate Studio One, Pro Tools. Itategemeana na wewe ungependa kujifunza katika nini, na hivyo vitu vyote tayari nimeshafundisha. Kwa hiyo itategemeana na wewe unataka kupiga beat kwenye kitu gani. Kama ni FL Studio mafundisho yapo, kama ni Studio One mafundisho yapo. Lakini pia hizo programs zipo zinapatikana kwangu. Make sure unawasiliana na mimi kupitia namba ambazo nimezitaja 0719368745, nitakupatia. Hakikisha unakuwa na hizo programs pamoja na samples za kupigia beat, VST na vitu kama hivyo hapo. Kama hauna uelewa zaidi wa hivyo vitu, unaweza kuwasiliana na mimi na nikakupa tips, nikakwambia kitu gani ambacho unaweza kufanya ili kusudi ukaweza kufanikisha wewe kufungua studio yako. Kwa hiyo leo nilikuwa nazungumza na wale producer ambao maybe wamekuwa wameona wakiona mimi nikifundisha mambo ya mix na nini hawaelewi. Sasa wewe ambaye ndio beginners kabisa unataka uanze, basi hii inaweza kukusaidia wapi utaanzia na wapi utamalizia. Kama kuna popote hujaelewa, make sure unawasiliana na mimi kupitia hizo namba ambazo nimeziweka au nimezitaja hapo mwanzo. Mimi sina ziada, naitwa Mwalimu Talent, na kukumbusha usubscribe, kulike, comment na kushare. See you at the next video. Peace and ciao.